Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam na mpenzi wa mambo ya kheri kokote pale ulipo duniani. Insha Allahu taala bado tunaendelea kupeana faida mbalimbali na njia mbalimbali muhimu kabisa katika maisha yetu zinazoweza kutusaidia biidhnillahi taala katika kutatua baadhi ya changamoto tunazokutana nazo. Ndugu yangu mpenzi Muislam, awali ya yote hatuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa taala, Allah aliyetuamsha salama na kuendelea kutulinda salama kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna budi ya kumshukuru. Na katika kumshukuru Allah kuna faida kubwa sana. Allah anasema wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah ametangaza wazi, ndugu yangu Muislam, ikiwa sisi tutakuwa tayari kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake mbalimbali anazotuneemesha, basi kwa hakika Allah atatuzidishia katika neema hizo. Lakini ikiwa tutamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake, basi tufahamu ya kuwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali, hakuna mwenye kuweza kuvumilia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wasemaji anasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am wadawim 'alayha bishukri ilahi fa innal ilaha sari'un niqam. Daima utakapokuwa upo katika neema fulani, basi ikamate vyema neema ile kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na daima ndugu yangu Muislam, kaa mbali na maasi, jitenge mbali na maovu, kwani chanzo kikuu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuchukua neema zake kwa waja na kuwazuilia riski zao ni kukithiri kwa maovu, ni kukithiri kwa madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda la yuhramu min arrizqi lidhanbin yusibu, hakika ya mwanadamu wakati mwingine inazuiliwa riski yake kwa dhambi inayomsibu. Yaweza kuwa Allah alikushakuandikia upate neema fulani, upate riski fulani, kabla ya riski ile haijakufikia unamuasi Mola wako, Allah anazuia riski ile, hakuna kukufikia mpaka pale utakapotubia madhambi uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi wa Islam, kokote pale mlipo, hatuna budi awali ya yote kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake mbalimbali anazotuneemesha. Lakini ni faida gani leo nataka ni share pamoja na wewe ndugu yangu Muislam? Leo nataka tuwasaidie wale ndugu zetu ambao automatically anajitahidi kufanya mambo mema, mambo mazuri, lakini matokeo yake bado anachukiwa na watu pasi na sababu ya aina yeyote ile. Miongoni mwa mitihani iliyoenea hivi sasa ni mtu kuwa anachukiwa na mtu pasi na sababu ya aina yeyote. Utakuta mtu maybe yuko kazini ama katika kundi ama katika sehemu nyingine yoyote, anajitahidi kutenda mema, lakini matokeo watu wanakuwa wanamchukia, watu wanakuwa wanamchukia kupita kiasi. Anabaki maskini anajiuliza, kwa nini mimi nachukiwa? Kwa nini watu wananichukia pasi na sababu ya aina yoyote? Maskini hajui sababu ni nini. Huyu leo tutamsaidia, lakini wa pili tutakayemsaidia leo biidhni rabbil alamina, tumsaidie pia mtu ambaye daima amekaa anafanyiwa uadui, maskini ya Mwenyezi Mungu, na yeye hajui namna gani ya kurejesha uadui ule, namna gani ya kumlilia Allah akamlinda na ule uadui. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu Waislamu, mara ngapi watu wanatokea katika tundu ya sindano kwa uadui wanaotendewa na watu. Tumewahi kuona dada zetu baadhi, nakuta dada mtu katika ujauzito wake anafanyiwa sihiri kubwa au anafanyiwa uchawi mkubwa, wakati wa kujifungua aweze kufa pamoja na mtoto, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kumwokoa. Mara ngapi tunaona kuna ajali za kichawi, ajali za kutengenezwa. Mtu alikuwa anaendesha gari, inatokea ajali kubwa, lakini ukija kufuatilia kiundani wake unaweza kuja kuona ni fitina za watu zilitengenezwa, uchawi ukawekwa pale ili mtu aweze kupata ajali, lakini bado kwa taufiki zake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaendelea kumnusuru mtu yule. Sasa ndugu yangu Muislamu, uliyefanyiwa ubaya, unayefanyiwa fitna, unayefanyiwa uadui, unayefanyiwa kila aina ya shari na baadhi ya maadui ambao wanatamani ufutike katika uso wa dunia, nini cha kufanya? Kuwa sambamba na mimi katika haya madakika machache niweze kukupa faida kubwa kabisa zitakazokusaidia katika maisha yako kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hasa wewe unayechukiwa, naomba nikupe njia iliyokuwa bora kabisa. Unayechukiwa na watu pasi na sababu, maskini, hauna kosa na mtu, lakini unachukiwa. Wengine mpaka na mabosi zao kazini, kuna bosi anamchukia mtu pasi na sababu. Wengine wanachukiwa mpaka na watoto zao, Mume anamchukia mke pasi na sababu, ama mke kumchukia mume pasi na sababu. Njia ipo ndugu yangu Muislam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, na kutokana hii Qur'ani tunateremsha kile ambacho ni ponyo kwa wale wenye kuamini. Qur'ani ni shifaa ndugu yangu Muislam, Qur'ani ni ponyo ndugu yangu Muislam. Ukikamatana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika utafanikiwa, hakika utafanikiwa, hakika utafanikiwa. Sasa ndugu yangu ambaye unachukiwa na watu, unachukiwa na watu basi na sababu ya aina yoyote, fanya jambo moja ndugu yangu Muislam ambalo litakuwa ni jambo bora, ni jambo bora, ni jambo bora zaidi. Yanapofika majira ya dhuha, majira yale ya dhuha, nikisema majira ya dhuha ni kuanzia jua linapokuwa limeshapanda, yani kuanzia majira ya saa 2 kuja mpaka saa 5 na majira kama ya saa 5 hivi, saa 2 mpaka majira ya saa 5. Wakati huu ndugu yangu Muislam ni wakati ambao huswaliwa swala ya dhuha. Sasa ndugu yangu Muislam, kama wewe ni mswaliji wa swala ya dhuha, basi swali swala yako ya dhuha, lakini ukishamaliza kuswali swala ya dhuha, jitahidi ndugu yangu Muislam, simama swali rakaa zako mbili. Rakaa ya kwanza katika hizi rakaa mbili utakazozisali, soma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Lakini rakaa ya pili ndugu yangu Muislam, utasoma suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Utakapomaliza salamu yako ndugu yangu Muislam, usitoke katika ule msala ulipokuwa umekaa, vile vile hali ya kuwa umeelekea qibla, sema maneno haya kwa jumla ya idadi ya mara 1000. Sema Allah, sema la ilaha illa Allahu Muhammadun shafi'ullah, la ilaha illa Allahu Muhammadun shafi'ullah. Narudia tena, sema la ilaha illa Allahu Muhammadun shafi'ullah kwa idadi ya jumla ya mara 1000. Baada ya hapo ukishamaliza ndugu yangu Muislam, inua mikono yako juu kisha mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, uradi huu unapoufanya baada ya kuwa umeswali rakaa mbili, fa subhanallah, una maajabu makubwa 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 sana ndugu yangu Muislam. Utaona namna ambavyo Allah atakavyokubadilishia chuki za watu na bughudha za watu kuwa ni penzi kwako wewe, kuwa ni mapenzi kwa watu, namna watu watakavyokupenda, namna watu watakavyokuthamini, na namna ambavyo hata ukitamka kauli mbele ya watu, watu watakuwa ni wenye kusikiliza kauli yako kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu yangu Muislam unayechukiwa, unaifanyiwa mambo mabaya katika kuchukiwa kwako, shikamana na hii njia, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukuwafikisha. Ama mtu wa pili ambaye tumpe faida, masha Allah, Allah naye amjaalie na amuongoe ndugu yangu ambaye unafanyiwa uadui, ndugu yangu ambaye unafanyiwa fitna, ndugu yangu ambaye unafanyiwa kila aina ya shari, iwe ni shari za kiuchawi, maskini huzioni katika jicho la kawaida, watu wanakuhusudu kwa riski ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, unaitafuta maskini kwa njia zako unazozijua, lakini wanadamu wenye roho za kutu wanakuchukia, wanatamani ufutike katika ulimwengu, wanatamani upotee katika ulimwengu huu. Ndugu yangu Muislam, ninakupa hii moja katika njia mujarrab sana zitakazokusaidia na kukuongoza katika kumaliza na kuteketeza adui yako. Ndugu yangu Muislam, si jambo zuri kumsema mtu katika swala zako unazoziswali, yani kumnuia mtu kwa jina lake wakati unaomba ibada zako. Huwezi kujua idadi ya maadui zako ni wangapi, huwezi kufahamu hilo. Kwa kuwa hujui idadi ya maadui zako, basi ni bora zaidi ndugu yangu Muislam, wakati unaweka nia zako kutaka kumwomba Allah, nuia kwa yeyote anayekukusudia ubaya, yeyote anayekutizama kwa jicho la ubaya, yeyote anayekufanyia fitna ya uadui, ya uhasidi, basi apambane na hichi unachokifanya kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, utasali rakaa zako mbili, hasa wakati wa usiku inakuwa ni bora zaidi. Inapofika wakati wa usiku, usiku wa manane, saa 8, saa 9 ama saa 10, wakati huo kabla ya alfajiri kuingia, ndugu yangu Muislam, hakikisha unasimama. Hizo ni nyakati takatifu ndugu yangu, ni nyakati nzito sana zinazoweza zikaleta maajabu makubwa kabisa katika maisha yako. Nini sasa unatakiwa kufanya katika nyakati hizo ndugu yangu Muislam? Amka usiku, piga rakaa zako mbili, swali sunna yoyote utakayoiweza, unayoijua, kwa sura yoyote utakayoweza kuisoma Katika hiyo sunna haichagui sura yoyote utakayoweza unaweza ukasoma. Umesoma suratul Fatiha na Ali Imrani, sawa. Umeweza kusoma suratul Fatiha sabbih isma rabbikal a'la, sawa. Umeweza kusoma suratul Fatiha na sura nyingine yeyote, unaweza ukasali rakaa zako mbili hafifu, insha Allahu taala inakuwa bora. Baada ya kusali hizi rakaa mbili, baada ya kuwa umeswali hizi rakaa mbili na ukawa umemaliza kusali rakaa zako hizi mbili, umeketi katika msala wako, hapo sasa ndugu yangu Muislam, msalie kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Baada ya kumsalia Mtume Muhammad mara 100, weka nia yako, mwambie ya Rab, walimwengu wananitazama kwa jicho la ubaya. Mwambie ya Rab, kuna watu wananitendea ubaya. Ya Rab, kuna watu wananifanyia uchawi. Ya Rab, kuna watu wananihusudu. Ya Rab, kuna watu wananifanyia vijicho. Ya Rab, kuna watu wananiroga live live. Ya Rab, uadui umekuwa mkubwa. Na kuomba Allah kwa siri ya suratul Ikhlas, kwa siri ya qul huwallahu ahad, Allah naomba waangamize na uwateketeze maadui zangu. Alafu kisha ndugu yangu Muislam, suratul Al-Ahad, suratul Ikhlas, sura kubwa kabisa, sura nzito ndugu yangu Muislamu, hii sura yenye siri kubwa kabisa, unaisoma mara 1641. Sura hii unaisoma mara 1641. Wallahi ndugu yangu Muislam, thumma wallahi, baada ya hapo, yeyote anayekutendea ubaya, yeyote anayekutendea uadui, yeyote anayekufanyia fitna, subhanallah, ndugu yangu Muislam, utaona maajabu makubwa. Na mimi nasema ole wake, kisha ole wake mtu fitna yoyote, mhasidi yoyote atakayemfanyia mwenzake uhasidi, alafu mwenzake akaenda kumfanyia haya, umekwisha ewe hasidi, umemalizika ewe hasidi, umeteketea na umekwisha kabisa habari zako kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wasia wangu kwako ewe mwenye hasidi, mwenye roho mbaya, roho ya kutu, unayechukia watu, unawafanyia watu mabaya, mara ngapi unawafanyia watu uhasidi, faida gani umepata? Mara ngapi unawafanyia watu kijicho, faida gani umepata? Mara ngapi ndugu yangu Muislamu roho yako inakuuma, inakukwangua kwa neema ambazo Allah anawaruzuku waja wake. Nini umepata ndugu yangu? Wallahi hakuna unachopata isipokuwa ni hasara. Acha uhasidi, mwambie Allah, safisha nafsi yangu, ondoa uhasidi katika moyo wangu niweze kuwapenda ndugu zangu. Ndugu yangu Muislam, khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni yale yanakuwa machache lakini yenye faida na kuwajulisha watu. Na mimi nasema wa ila huna intahaina min hadha wa kullu amun wa antum bi khairin wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.